Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Maina kwa hafla ya siku ya leo. Imekuwa siku njema sana. Asante sana wageni wetu wale wamekuja kusupport Mheshimiwa Maina, akiwamo Mheshimiwa Lale, Mheshimiwa Pwapo, Mheshimiwa Tarajiwa wa kitambo na tarajiwa, wakilishi wale wanafanya kazi ni mheshimiwa na watu wa Marachi West. Bwana Yesu asifiwe. Mrembe muli balamu musangalire. Pia mimi nimefurahi kuwa hapa vile mmesikia. Kwa majina naitwa Beatrice Naholi. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndio waziri wenyu wa elimu na vyuo za anuai. Kwa hivyo niko hapa kusema ya kuwa Mheshimiwa Maina amefanya jambo la muhimu sana. Salamu za Maina ziko wapi? Mheshimiwa Maina tutam! Mheshimiwa Maina tutam! Salamu pale sioni. Mheshimiwa Maina tutam! Asante sana. Ile nitasema, wacha kwanza niongee kuhusu Mheshimiwa Maina, ndio nitaleta salamu za gavana yetu mpendwa. Mheshimiwa Maina, hii si mara ya kwanza kufanya vile umefanya. Nakumbuka ile mwaka ingine ulifanya the same thing, ukatuita pale. That time ulikuwa watoto 63. Ulikuwa umechagua watoto kwa jamii maskini, ukafanya hivyo hivyo, ukawapatia scholarship, na hao watoto walikuja kwa ofisi yetu. Tulikuwa hapo na gavana, na gavana akasema watoto wote kwa ofisi yetu tuwapatie basari. Na hao watoto najua 63 wako shuleni, tulipeana checks na wakaweza kusoma. Gavana hapo hapo last year, hiyo mwaka yenyewe tu, tukaona vile tumeona leo kuna watoto wengi sana watabaki nyumbani. Kwa hivyo kwa kila ward tulichukua watu wawili wawili, tukaweka kwa mashule. Wengi wanasomea hapa Busia. Sasa tuko na watoto 100 students in Busia County wako na full scholarship ya governor. Sasa wako form 3 au fanyiwa shopping na kila kitu. Kwa hivyo ile nitasema ni hii, Mheshimiwa Maina amekuwa mstari wa mbele, amekaa karibu na sisi kama serikali ya Governor Otuoma kuhakikisha ya kuwa kama kuna kitu iko hapo kwa county, mheshimiwa atakuja na kuambia waziri, lazima watu wa Marachi West wapate hii kitu. Makofi yake tafadhali, mpige makofi. Na najua mnampenda sana, si mnampenda? Si ni mtu wa maana na msiani wa amani. Ya kwangu mama yangu anatoka hapa Marachi, mama yangu na Marachi kutoka hapa Murumba. Yeye anaongea hii lugha yote, lakini mimi wengine imenishinda. Kwa hivyo mimi najua hawa watu mheshimiwa anakupenda. Na hii ingine hii yetu ya taifa utanifunza. Asante, nikuone. Haya. Kwa hivyo na naye anaongea yote, anaongea hii hii. Kwa hivyo ni mtu amekuja hapa, amekaa na sisi na amechukua watu wa Marachi West kama watoto wake, dada zake, ndugu zake. Mimi huwa nampenda sana akipost hizo vitu, mnasema anapost sana. Wacha tu post Maina. Keep posting. Post, semeni post. Ndio watu wajue ile unafanya hapa Marachi West. Juzi amepost mambo ya shule zetu. Buria shule imeisha ICT. Si umeona imeisha? Akapost. Pale tumekuwa Bumala AC. Si amepost? Na wacha niwaambie kitu. Huyo mtoto wa Bumala AC amepata A.
Ndapiga kelele huko.
Tafadhali Maina mulete kwa ofisi yetu. Wacha niwaambie, tulipochukua hii serikali na Gavana Otuoma, ukweli ya mambo, hiyo mwaka gavana akichukua hakukuwa na A hata moja Busia. Ni kweli, si ndio? Sasa tumeanza kuona improvement kwa mambo ya masomo, na ni watu kama Mheshimiwa Maina hawa ndio wanafanya watu wanafanya kazi, because akiona mtu akija umpatie mattress, umpatie set, umpatie vitabu, si umempatia morale? Hata mzazi akitoka hapa anasema huyo mheshimiwa, hata mtoto. Wacha niwaambie, na leo mheshimiwa, next time hawa ndio wageni waheshimiwa. Tunaongea tukiangalia huku, lakini mimi nimeona wale watoto pale hivi, mheshimiwa, zile tent mbili wamekusikiza sana, wamekuwa patient. Ni vile nakupenda. You are training a very good future in Marachi West. Hii mambo ya mapanga leo itaisha, because those students sitting there today listening to you have learned something about How a leader is supposed to behave. And thank you for being a servant leader. Wacha pia nikuje kusema ya kuwa Mheshimiwa Maina, hii vitu mnaona mingi sana ni vile Mheshimiwa Maina anafanya kazi na serikali ya Governor Otuoma na serikali kuu, si ndio? When the president was here, mlisikia akimuita hapa? Si mlisikia akimuita? Huyo ni hata sisi tunajua kama mawaziri aliposema waziri na holi, niko na hii hafla na ni mambo ya elimu, na akapigia gavana wangu. Gavana hayuko, lakini alisema waziri, enda uniwakilishe kwa sababu Mheshimiwa Maina anafanya kazi, ameshikilia serikali na ni mtu ana maendeleo mzuri sana. Kwa hivyo mimi pia nasema hivi, viongozi wawili wanaposhikana ama watatu, kuanzia kwa president huko juu, mnaona mambo ya soko, si ndio? Pia si county tuweka pesa kidogo hapo, si umeona kitu? Vitu zitaendelea hapa Marachi West. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mkirudisha viongozi kama ambao wanafanya kazi pamoja hapa Bumala, I can for sure tell you with Mheshimiwa Maina, Mheshimiwa Otuoma, our president, mambo itabadilika hapa Bumala. Mimi nilikuwa nasoma hapa, nilisomea hapa shule nyingine hapa Ushago inaitwa Nyakwaka Primary. From there nikaenda Bunyore Girls. This was my town. Nikiwa shuleni nilikuwa nakuja hiyo town yangu kubwa, lakini haikuwa hivi. Kwa hivyo tunaona maendeleo inabadilika. Watu wa Marachi West, nawaomba tafadhali, kura yenyu msipige kura ya bahati nasibu. Sawa sawa? Hiyo kura mnajua mahali inaenda.
Hiyo ni ukweli.
Si mnajua mahali itaenda? Ya MCA mnajua mahali itaenda? Hiyo ni ya Maina Swait, si ndio? Haya, gavana pia tafadhali, najua mtapatia gavana Otuoma kura ndio wafanye kazi pamoja, tuendelee, si ndio? Kwa hivyo hata Uganda, hata vibanda, Hata studio zinarudi.
Vibanda pia.
Yeah, zinarudi, tunatengeneza kila kitu iko, kila kitu kwa mpango. Kila kitu kwa mpango, si ndio? Kila kitu kwa mpango. Hizo vitu zote mnasema ziko kwa mpangilio ya serikali ya Gavana Otuoma na zitafanyika. Mashule tumejenga 99 ECD ya primary, sasa inaitwa pre-primary school. Sasa hii si ECD center, inaitwa nini? Pre-primary school. Tunamaliza zingine hii mwaka, tunaanza zingine 60. Kwa hivyo in the next one year tutakuwa tumejenga pre-primary schools 200. Vibanda pia nimesikia na tutaenda kurekebisha na zitajengwa. Siku zimeisha. Sasa tunakuja hivi tukienda, si ndio? Tumefika Munika, tunakuja hivi. Sawa sawa. Na nitakubuza. Na nafurahi sana umenunulia mama hivi. So wacha nisiongee mambo mengi, najua sasa tumechelewa sana. Mimi nasema tu asante sana Mheshimiwa Maina kwa huu mpangilio. Mungu wa amani akubariki na uzidi kushughulikia watu wa Marachi West hivyo. Asanteni sana. Ile nitasema, wacha pia nitangaze ya gavana, si ndio? Gavana hatatoa pesa taslimu, lakini ameniambia hivi, wale watoto wote wamepata, hao watoto 100, hiyo list itakuja kwa ofisi yetu kama Wizara ya Elimu, na vile tulifanya last time, tulipeleka check kwa mashule, tulipeleka. So we'll also write checks to support those learners who are those wala 100 wanapata hiyo pesa. Asanteni sana, Mungu wa amani awabariki.